Bwana Masakari, unaenda wapi bwana? Kwani umalizi game?
Game gani?
Game ya Kenya na Congo.
Game ziliisha na first half.
Eh.
Haukuona Austin?
Ala.
Austin amefunga bao kali sana, umeona?
Eh.
Hiyo ni hiyo cheka gani hiyo?
Eh.
Hizo ni mabao gani anafunga?
Eh.
Huyo pia anafaa angaliwe.
Eh.
Hii kikombe inaenda hiyo.
Eh.
Ati oh, ati chana 1 million tulipewa hapa ichukuliwe na nani?
Eh.
Tutoe pesa tupewe hapa alafu tuchukuliwe mtu.
Eh.
Hiyo imeenda.
Sasa unasema Austin apewe Ballon d'Or.
Austin apewe Ballon d'Or.
Ala.
Man of the match.
Eh.
Man of the what? Kila kitu.
Player of the season. Eh?
Hata apelekwe na ndege.
Eh.
Wewe asitembee.
Eh.
Mabao gani hizo?
So guys, if you don't know, one of the biggest match ilihappen yesterday, Kenya versus Congo. Now of course, kama hujui bana, tuliwafanya mbaya. Eh? I didn't know that the motivation was money bwana. After the president alienda pale akasema ati Wakenya wakishinda watapewa mita kila player manze. Wewe wewe wewe, game ilikuwa moto. So Kenya tulichapa Congo 1-0 if you don't know. Yeah, na bado tuna represent manze. So of course Kenyans walienda pale Kasarani kuwatch the game. Na these are some of the reactions from Kenya after wame win. And of course Kenyans manze, kama kawaida tunajuaga we are always proud of our country. Na imagine match ilikuwa inachezea Kenya. So what do you expect manze? Wale watu wa kutingiza viuno yani Wakongole waliona moto manze. So na before the match walikuwa wamecomplain ati oh, sijui ame Kenya, sijui amesema, sijui atawaibia simu wakishinda, sijui wengine mafans walikuwa wanaogopa ati if Congo beats Kenya kunaweza kuwa na drama. But waliona moto manze. So these are some of the reactions from Kenyans and the Congolese. Check them.
Right now, the president decides to pay our goalkeeper, he will save so much money.
Huko nje wanatupromise eti tukiwachapa na nyinyi mnatuchapa. Sasa itakuwaje? Wanasema eti tukiwachapa wa Kenya watachukua masimu zetu. Please msichukue masimu zetu. Hii ni game just to relax, to relax. Sawa Kenya? Na.
Of course nimewashow game ilihappen Kenya in Kasarani. Now apparently ati ilikuwa tickets zilikuwa sold out, but Kenyans hawakuwa wengi pale, yani kulikuwa na seats zenye zilikuwa hazikuwa na wasee. So there's this complaint manzi, unajua kulikuwa na a certain rumors that Kenyan government walikuwa wamebuy tiko ndio avoid ile ya Ruto must go chant. Unajua of course kama kawaida wa Kenya wakifikaga kwa game ka hizo lazima kama kawaida waimbe Ruto must go. But so according to rumors zinasema ati Kenya, ati gava ilikuwa imebuy tickets ndio ipatie watu wao. Na apparently so ndio maana kulikuwa na sold out tickets and yet Wakenya hawakuwa wamejaza viti. Kulikuwa na so many seats zenye hazikuwa na watu. So ndio watu walikuwa wanajiuliza if the seats hazina watu, hizo sold out tickets ni gani? Yaani hizo tickets zenye zilikuwa zimeuzwa ni gani na watu hawakuenda pale kuwatch game? So these are some of the reactions from Kenyans concerning the same story.
Lakini gava pia sometimes huanga mna joke sana, si ndio? Watu wengi sana walimiss tiko. Walikuwa wanataka kuja kuwatch hiyo game live, si ndio? Lakini mkasema ticket zimejaa, zimenunuliwa zote. Alafu mkaacha space ingine hata in fact space yenye ilikuwa imebaki ilikuwa kubwa kuliko yenye watu walikuwa wamekalia. Kama hamtaki to watch games mnasema si lazima by the way. Munasema ticket hadi best yangu mwenye ako pia kwa gava akajaribu kubuy tena hakupata. Hadi ananipigia, ni aje? Nikamwambia pia mimi nimejaribu kuangalia hakuna. Alafu space inabaki hiyo yote. Mlikuwa mnataka kulala mkiwatch, si ndio? Ama kila space huyu hapa unaweka kiatu moja, hapa unaweka inner sole. Kila kitu ikae kando kando kwa hizo event zenyu. Manongwe nyinyi.
Kenyans, Kenyans, Kenyans. If one wants to go buy a ticket right now, they're all sold out. It is so unfair that there are empty seats here. Who bought those tickets? Who bought those tickets? It looks so bad for broadcasting, all empty. Kama unajua Unanunua ticket na huwezi kuja field, wachana na kununua ticket. Kama unanunua ticket ni juu unakuja field. Umesikia? Mnafanya tunakaa hapa vibaya ama aje?
Ni hivyo, angalieni viti ziko mingi bure, hazina hata watu, na walituambiaga eti ticket is sold out 2 weeks ago.
Mingi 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 bure. Is sold out.
Saa hii tunaumia kama mashabiki. Angalieni from here all round, viti ziko empty.
Empty, empty. Eh?
Wanasiasa, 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 tumechoka na nyinyi.
Watu wache.
Sio eti kila kitu mnaingilia. Kenya sio ya siasa. Hata sisi tunafaa tuwe na msimamo.
Wakae huko.
Vijana, hata hapa kwa uwanja naona wazee wameajiriwa. Mzee wa 70 anafanya nini kwa uwanja?
Kwani wewe ni Gen Z?
Na sisi tumekuja kuwatch ball, tupewe hizo kazi. Hey, hizi maneno za viti ziko bure na
That was a very very unfortunate event manze. Hata mimi nilijaribu kutafuta tiko bada nikasikia ziko sold out manze, nikasema oh, but apparently we had to watch it manze. Hata place yenye tulikuwa tulienjoy hata si kuwatch tu huko, but it was not fair manze. Mbona mbuy tickets surely zikuwe sold out na wase, alafu manze unajua Kenya manze venye tunapenda kushabikia vitu zetu, alafu unapata kitu kaa hii bana, one of the biggest games bana, ati kuna vacant seat bana. Ai, hizo viti bana zilikuwa zinafaa kujazwa zote bana. So manze, kama gava mlicheza kama nyinyi ni sawa tu, but ni sawa tu, hatuwezi sema because nyinyi ndio kusema, lakini that was not good man. Hata ni heri mngempea hata mashosho basi wajaze hizo viti bana, isionyeshe show ati hakuna watu kwa hizo seat. That was so unfortunate manze, ni aibu bana. Tanzania wakiona hizi vitu si wataanza kututusi bana, ama Nigerians bana. Unajua hawa wanangojanga mafiles kama hizo vitu zi happen bana. So otherwise the game was good. Don't forget to subscribe. Tell us what you think about the video. Check out the highlights.
Mimi kama Kibet, mimi kama Bwana Kibet, nina ombi moja.
Yes.
Kuna hizi nyumba zinatoka hizi za nini?
Affordable housing.
Tafadhali tukumbuke. Tukumbuke tafadhali. Tukumbuke.
Haya. Sasa mimi nitajua vile nitawapanga. Hapo hapo kwa affordable. Nitawapanga na hapo.
Harambee Stars and winning is our business. Hey.
14 bora.
Wala ati nini?
14 bora.
Yes. Sisi tupigwe na timu ya watu wenye wanazoea kutingisha kiuno. Mkutingishe kiuno alafu mkuje mtupige ball. Ah, tutawafunza kucheza ball.
Waambie waende wakauze kahawa na screen protector.
Wauze kahawa na screen protector wapi?
Na njugu, na njugu.
Na njugu pale town. Ati DR Theater.
Town.
Ati DR ni nini?
14 babangu.
Anaitwa Rolls Royce mwenyewe, Austin Odhiambo.
14 babangu.
Austin Odhiambo.
Ai.
Austin Odhiambo.
Waambie.
Na Thursday, same place, same time, 7 p.m.
Wakembeshe.
Angola wakuje venye wanataka.
Wakembeshe.
Ati 14 nini?
14 supu.
Kabao kamoja nini?
Wachezaji wekee pesa yao leo babangu.
Hatuwezi fungwa na watu wa dombolo sisi. Siku zote watu wa dombolo hawezi tupiga sisi. Wakudumu watadumu, dombolo. Ai, ni kugodha.